Nimekuja hapa kama mgeni mwalikwa na mgeni rasmi katika siku ya leo katika maonyesho haya ambayo yanafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Kimsingi kama unavyoona sisi Chemba wafanyabiashara wenye viwanda na biashara tupo katika maeneo ya viwanda, tuko kwenye maeneo ya kilimo na biashara. Sasa maonyesho haya ni maonyesho makubwa ambayo yanahusiana ni Power and Electric Tanzania 2025. Ni vifaa vya ujenzi, vifaa vya umeme, lakini ni power energy. Utakumbuka juzi tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa viongozi wa marais kutoka nchi mbalimbali Afrika walikuja katika kuhakikisha tunatatua swala la power ama energy katika Afrika, lakini katika nchi moja moja ambazo ziko Afrika. Kwa kiukweli tumekuja hapa tumekuta kuna uwekezaji mkubwa, kuna makampuni mengi yamekuja, lakini kikubwa kabisa tuweze kukubaliana ni kwamba wamekuja wenzetu wana teknolojia kubwa. Kwa sisi tunavyokuja na wafanyabiashara wetu wenye makampuni ambayo yanajishughulisha na vifaa vya umeme na power energy, wanakuja kupata ile knowledge na wanapata kupata elimu kwenye transfer ya technology transfer wanaita. Lakini si zaidi hapo, pia ni kutengeneza ile inaitwa networking. Wenzetu wanaweza kuwa kule wana mitaji, wana teknolojia, wanataka kuja kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa kupitia maonyesho haya wanakutana ili waweze kupata hizo partnership. Lakini zaidi hapo ni kufanya kutafuta marketing access. Wenzetu wanazalisha vitu vyenye ubora kule kwao, wanavileta kuja kuviuza katika nchi yetu, lakini pia sisi tunategemea na sisi pia tuwe tunatumia viwanda vya ndani, tuanzishe bidhaa ambazo ziko bora, ambao pia tunaweza tukaziuza hapa nchini, lakini pia tukaweza kuzitafutia masoko nje ya nchi, kwa sababu kazi mojawapo ya Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture ni kuwatafutia wafanyabiashara masoko. Na utakumbuka sasa hivi tunakwenda kwenye hili soko huru la Afrika, Africa Continental Free Trade Area. Ni soko kubwa lenye takriban ya watu bilioni 1 na milioni 600. Sasa utakumbuka kama mnaweza mkafanya biashara katika soko hilo na bidhaa inazalishwa Tanzania kwenye viwanda vya Tanzania, kama ni kwenye kilimo, kwenye madini ama kwenye uvuvi, nina hakika soko hili linaweza likasaidia sana kuzalisha bora nani bidhaa, lakini likasaidia kukuza mitaji ya wafanyabiashara ambao wako Tanzania, kwa sababu tutaweza kuexperience na kuenjoy marketing size ya hili soko. Lakini vile vile kama mnaweza kugundua sasa hivi kuna hivi vikwazo vinaitwa non-tariff barriers. Ukienda nchi nyingine kuna ile makubaliano bilateral agreements ambazo tumeingia na nchi mbalimbali. Sasa kupitia kwenye forum kama hii business wana tunawafundisha, kuna maonyesho watu wanakuja katika kuelimisha, jamani Watanzania msijifiche, kama una biashara yako ambayo inatakiwa izungumziwe kwenye hizi non-tariff business barriers, uizungumzie. Kwa pia watu wamekuja kupata elimu ama knowledge kutokana na yale wanaozalisha, lakini vile vile changamoto ambazo wanazipata katika biashara wanazozifanya ndani pamoja na nje ya nchi. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ameifungua nchi, ameweka mazingira mazuri ya biashara na tunaona kila mmoja. Sasa hivi kumekuwa na engagement nyingi sana. Watu wanakuja wengi kutoka nchi za nje. Hizo zinaitwa trade mission. Wanakuja nchi kutoka China, kutoka Japani, kutoka Italy, kutoka nchi juzi juzi hapa walitoka watu Qatar, Saudi Arabia. Kwa kweli ameifungua nchi kwenye upande wa biashara. Kuja kwenye swali lako, ni kweli ni muhimu sana kwa community ya Watanzania wafanyabiashara kuzichangamkia hizi fursa. Kwanza utakumbuka sasa hivi kuna kitengo kinachoitwa Public Private PPP. Hichi ni kitengo ambacho kinatoa fursa na mianya ushirikishwaji wa sekta binafsi pamoja na serikali, hasa kwenye miradi labda ya ujenzi, miradi ya kutengeneza labda viwanda vya mbolea, viwanda vya madawa. Kwa hiyo ni fursa ambazo kwa kweli zikija, na natoa wito kama mkurugenzi mtendaji wa TCCIA kuhakikisha kwamba wanachama wa TCCIA na wasio wanachama, lakini wafanyabiashara wote nchini kuhakikisha tunatumia hizi fursa kwa sababu zinakuja hapa nchini kwetu. Unaweza kukuta hapa tuna changamoto labda ya sukari, lakini tukiwekeza viwanda, kuna mtu mwingine labda yuko Ukraine, mwingine yuko Canada, mtangazaji mwingine anatokea China, anatamani kuja kuinvest kwenye kiwanda cha sukari, lakini ana invest vipi? Si lazima akutane na mfanyabiashara au mwenye eneo lake la kufanya biashara kwa hapa Tanzania. Kupitia hiyo partnership, ina maana tutapata kiwanda hapa nyumbani kitazalisha sukari na tunaweza tuka accommodate soko la ndani, lakini tukaweza kuaccommodate pia soko la nje. Kwa hiyo nitoe tu fursa kwamba ni kweli tuendelee kuzichangamkia hizi fursa na zinaleta tija, na kufanya hivyo maana yake tutaendelea kuzalisha na ile sustainability unayosema wewe itakuwepo, itakuwa ni mwendelezo, sio kitu cha muda mfupi, lakini tutakuwa tunaendelea muda hadi muda. Na kimsingi, kwa mfano una invest kiwanda cha mbolea, mbolea na value chain nyingi, maana yake kwenye kilimo, Lakini mbolea hiyo kwenye kiwanda utatoa ajira, lakini kwenye kiwanda hicho ipo utalipa kodi, na unaona sasa hivi mapato kidogo yanazidi kuendelea, na kwa maana hiyo watu wataendelea kulipa kodi. Nikupe mfano kidogo. Kwa mfano, ziko biashara ambazo ukiziwekea nguvu hizi biashara ndogo ndogo, kwa mfano za wamachinga, serikali yetu tukufu naamini ni sikivu, ikiwageuza wale mindset yao na kuzifanya zile biashara zao wakaziformalize, zikatambulika kisheria kwamba bana, hii biashara pale Kariakoo anafanya mtu hivi na anatakiwa alipe angalau hata kitu kidogo, tutaongeza ule ukubwa wa kodi. Itaongeza ukubwa wa kodi. Lakini pia tukubaliane kwamba Tanzania sasa hivi sisi ni tunajivunia, tuna natural resources zinapatikana nyingi, mazingira mazuri, tunatengeneza sasa hivi barabara, sasa hivi kuna hiyo treni ya umeme. Mtu anaweza akatoka Dar es Salaam akaenda kufanya biashara Dodoma na akarudi siku hiyo, au akaenda Morogoro akafanya biashara. Kwa hata miundombinu kwa kweli tunaishukuru serikali inavyozidi kuwa supported kuhakikisha kwamba tuna meet kwenye soko na tunafanya biashara ndani na nje ya nchi. Na tunashukuru pia sasa hivi bandari yetu kama unavyoona imeongezeka, ile fast tracking ya kufanya service pale imekuwa inakwenda kwa speed. Kwa hiyo tunashukuru katika maeneo yote hayo, mtangazaji.